Naam, ripoti za TRC Mzundu TV and NDC zinatokea hapa ndani ya viunga hivi vya TRC Mzundu, na kwa kwanza tunawaletea namna ya utumiaji mfumo wa NeST, mfumo ambao unahusiana masuala mazima ya manunuzi, namna ya kutangaza tenda, lakini namna ya kurequest vifaa, namna ya kutangaza vifaa, namna ya kutangaza tenda mbalimbali, lakini namna ya kumpata fundi ambaye anaweza kushughulika katika swala zima lile la ujenzi, lakini namna ya kutumia mfumo mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nipo na wataalamu mbalimbali ambao wanapatikana ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Handeni, na hapa nakuletea mtaalamu mmoja ambaye atatupitisha kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kuhusiana na swala zima la utumiaji wa mfumo huu wa NeST. Tumeamua tulete maelekezo haya kwako, tukusogezee karibu maelekezo haya au mafunzo haya kwako, kwa sababu tumegundua kwamba ni watu wengi, ni watumishi wengi ambao wanashindwa kutumia mfumo huu kiasi kwamba ambapo wanakuta watatangaza tenda lakini hazifiki kwa wakati, lakini watu wana request tenda hizo lakini hazifiki kwa wakati. Kwa hiyo tukaona ni kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kupitia TRC Mzundu TV kuhusiana namna nzima ya kutumia mfumo huu wa NeST. Ambatana nami sambamba nikiwa na mtaalamu wangu wa mfumo huu wa NeST, atatueleza, atatupitisha kutoka hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha kwamba wewe mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV unaweza kupata elimu kuhusiana na namna ya kutumia mfumo huu wa NeST ili kesho kesho kutwa basi uweze kufanya mahitaji yako au uweze kutumia vizuri na kutangaza tenda pale ambapo utakuwa unatakiwa pengine kufanya ujenzi au karabati wa mambo mbalimbali.
Baada ya kumaliza kuiandaa tenda yako sasa iko tayari, ina maana utasubiri maamuzi sasa ya mkuu wako wa taasisi. Sasa unamtumia wewe kama mnunuzi, sasa unamtumia mkuu wako wa taasisi vitu ambavyo unataka kuvinunua na yeye atavipitia. Baada ya kuvipitia sasa atakuruhusu. Kwa hiyo hapa tunaenda sasa kumtumia sasa. Unaingia kwenye APP task hapo. Ukishamaliza itakuja menu hii hapa chini. Kwa baada ya kubonyeza ile APP task yako itakuletea tenda ambayo tayari ilishaiandaa ambayo inaonekana pale. Ukishafika pale unaibonyeza ile tenda husika. Yaani unaibonyeza ile ile tenda husika ile unabonyeza pale kama nilivyoweka alama nyekundu pale. Baada ya hapo sasa itafunguka kama inavyoonekana hapa kwenye maelezo namba 4 haya hapa. Ikishafunguka, ukishamaliza kuiangalia pale tenda yako, kuna kitu pale chini. Kuna kitu pale chini imeandika task action upande wa kushoto. Mwishoni pale kiko kidogo kimefifia kidogo pale. Imeandikwa task action cha mwisho kabisa pale. Ukishakibonyeza kile pale itakuletea maneno mawili. Neno la kwanza itakuletea submit kama unavyoona pale upande wako wa kulia, na neno la pili inaweza kukuletea cancel. Na sisi kwa sababu tuna submit, tutabonyeza neno submit kama maandishi mekundu box jekundu linavyoonekana pale. Ukishabonyeza pale chini itafunguka box lingine tena, itakutaka uandike maelezo kwamba tenda hii ni ya nini au unamshauri nini kiongozi wako kuhusu tenda hiyo hapo. Unaweza kumwambia labda hii ni tenda kwa ajili ya chakula cha watoto, na yeye kule akifika ataiona kama tenda chakula cha watoto. Ukimaliza hapo utabonyeza maandishi ya blue pale chini yanataka kusema submit, yani itume kwenda kwa kiongozi. Kwa sasa tunaituma, ukishaituma ukamaliza. Sasa hapo wewe kama mnunuzi umemaliza kazi yako. Sasa unamsubiri mkuu wako wa kituo aingie ili aweze kukubali kazi yako uliyoifanya. Hapa sasa ataingia mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo naye ataingia kama alivyoingia mnunuzi mara ya kwanza, lakini yeye hataingia kwenye APP formulation, ataingia kwenye APP task moja kwa moja. Akishaingia pale ataikuta ile tenda iko pale. Akikuta pale kama unaona mstari mwekundu ulivyoelekeza pale, ataibonyeza ile tenda. Akishaibonyeza kuna maneno, kuna kitu kitamletea hapa chini. Taarifa zote za ile tenda zitakuja pale zote kama ulivyojaza kule mwanzoni. Akijiridhisha kwamba ziko sawa na kama ulivyozituma, basi yeye naye ataenda sehemu ya chini pale kabisa, sehemu ya chini kabisa pale Atabonyeza ile task action pale, ata approve. Itakuja approve au reject. Lakini sasa sababu inatakiwa ikubalike kazi yenyewe, ata approve. Akisha approve, yeye ataandika maelezo yake pale chini kwamba nimeridhika na zabuni husika, au anaweza kaandika approved au akaandika nimeridhika au akaandika sawa, yeye mwenyewe atakavyoona kwa jinsi alivyoridhika. Baada ya pale ataenda kwenye neno save. Akisha save pale sasa tayari amekukubalia katika hatua za awali za kuandaa zabuni yako. Hii ni hatua za awali za kuandaa zabuni yako. Baada ya hapo utarudi tena wewe sasa. Haya, hapo sasa huyu mkuu yeye ataingia pale sehemu imeandikwa Annual Procurement Plan, APP. Akishaingia pale sasa ataenda kwenye pending tab ziko pale, kuna baadhi ya zabuni ziko pale. Ziko pale. Sasa hapa tunachoenda kufanya sasa, tunakwenda kuipublish. Maana ya kupublish ni kwamba sasa ni kuisambaza watu waanze kuiona ile tenda unayokwenda kuiandaa. Hapa lazima sasa hapo kisha publish hapa kila mtu anaanza kuiona tenda, hata kama bado hujaikamilisha, yeye ataiona nini unachokiandaa. Kwa hiyo hapo tayari unachagua tenda husika, unabonyeza neno pale publish GPN. Ukisha publish pale sasa, wewe kama mkuu wa kituo umemaliza majukumu yako kwa kipengele kile pale. Tunaenda kwa mnunuzi. Sasa hapo unakwenda kwa ajili ya kuingiza mahitaji, yani una request, una create request ambayo anasema requisition creation. Hapa sasa unakwenda kuomba mfumo sasa gharama za tenda yako sasa. Kama unakumbuka mwanzoni kule uliingiza gharama za ile tenda nzima, ukasema milioni 5 kwa ajili ya kununua chakula na viburudisho. Lakini sasa inawezekana mkuu wako yeye akaona ile gharama ni kubwa sana kutokana na jinsi ulivyoiandaa. Sasa hapo unakuja sasa kuingiza gharama tena upya. Unaenda kwenye kipengele kimeandikwa initiation. Hapa sasa ukishaingia hapa, kama nilivyoweka alama nyekundu hapa, utabonyeza hapo, itafunguka. Ikishafunguka utaona ule uwanja ni mweupe, hauna kitu. Uwanja utakuwa mweupe kabisa, hauna kitu kwa sababu hakuna kitu ambacho kiko pale. Sasa wewe utaingiza pale, aidha unaweza ukasearch, ukaingiza pale neno, ukaingiza pale namba ya tenda pale au jina la tenda ambalo ulikuwa umeiandaa, ukaliingiza pale. Ukiona haliji, chini kabisa pale kuna alama ya jumlisha. Chini kabisa kuna alama ya jumlisha pale. Ile ukiibonyeza itakuletea tenda husika ambayo bado haijaingiziwa bei ya makubaliano. Sasa ukishabonyeza pale, moja kwa moja itakuletea tenda husika kama inavyoonekana hapa chini. Tenda hizo hapo. Kwa hiyo ukishaona tenda imeshakuja ile pale, imekuletea supply of food and refreshment kama tulivyokuwa tumeiandaa kule mwanzoni. Utakwenda uta create requisition. Ukisha create requisition itakuletea sehemu pale, itakuletea tenda husika ile pale na itakuletea sehemu ngoja. Twende. Hapa sasa unakwenda sasa, itakufungulia vimenyu vitatu vile pale, hatua tatu muhimu ziko pale. Hatua kama nne. Hatua nne muhimu. Hatua ya kwanza unaingiza hiyo requisition, unaibonyeza ile kipengele kile pale. Alafu unabonyeza alama jumlisha kama nilivyosema mara ya kwanza pale. Itafunguka menu hii hapa. Twende. Hiyo hapo. Ukiona pale tayari kuna ile tenda yetu imeshaonekana ile pale. Alafu kuna kidoti kiko, kuna kiduara kiko pembeni pale ambacho kinataka wewe ufanye action ya kwako unataka kuifanya. Utakibonyeza kile kiduara pale kwenye alama nyekundu pale, au bonyeza tenda nzima kwa kwenye alama nyekundu pale. Ukishaibonyeza hii hapo kiduara hiki, ehe. Ukishakibonyeza hiki kiduara hicho itakuleta huu upande wa kulia huku. Hapo utaingiza gharama ya tenda yako ile sasa. Unakumbuka kule mwanzo tulisema ni shilingi milioni labda milioni 2.500,000, lakini bosi amesema labda ni milioni 15. Sisi tunaingiza shilingi milioni 15 pale kwenye kile kipengele. Ukishaingiza pale utashuka chini, utashuka chini pale, utasave alafu utashuka chini, kuna kitu utakuletea kile pale. Sasa pale sasa hapa ndio tusikizane kwa makini. Baada ya kuingiza gharama yako yote, bajeti yako yote nzima ya manunuzi yako, hapa sasa utaingiza kifaa kimoja kimoja. Labda ulikuwa umeingiza vyakula kwa ujumla, sasa hapa nataka kuingiza maharage au nataka kuingiza mchele. Sasa utabonyeza hii hapa add sub item hapo.
Ukibonyeza mara ya kwanza itafungua. Ikishafungua menu hapa kama inavyofunguka hapa chini. Hii hapo. Ikishafunguka hapo chini itakuonyesha vipengele hivyo hapo. Utaanza na kipengele cha utaanza na kuna kitu kinaitwa UNSP code. Hii UNSP code huu ni msimbo wa bidhaa ambayo unakwenda kuinunua. Kila bidhaa ina msimbo wake pale. Sasa ukishaibonyeza ile pale itakuletea misimbo mbalimbali, vitu mbalimbali vya kuchagua pale. Utachagua aina ya bidhaa unataka kuinunua. Lakini hapa kuna baadhi ya maneno au msamiati mgumu umetumika kwenye baadhi ya maneno. Kuna wale wazabuni hawaelewi. Baada ya hapo ukishamaliza kuchagua utashuka sehemu ya chini hapo kuna kitu kimeandikwa description. Utaandika maelezo yako hata kwa Kiswahili. Sasa unaandika kwamba ni kitu gani unachokihitaji. Kwa hiyo mzabuni atakuwa anakuelewa pale. Baada ya hapo utashuka chini pale kwenye unit of measure. Hichi kitu kinapimwaje? Kama ni kilogram, kama ni tani, kama ni piece kwa maana ya kitu kimoja kimoja utachagua pale. Kama ni seti, mimi nachagua hapa ni seti, hapa nataka seti, mimi nachagua hapa seti. Nimeweka seti. Alafu nakuja chini pale quantity, idadi gani nataka hivyo vitu. Mimi nasema hapa nimesema nataka vitu vitatu. Baada ya hapo nashuka chini naingia gharama, makadirio ya gharama au makisio ya gharama kwa kila kifaa hicho ambacho tunakihitaji. Mimi nimesema hapa ni shilingi 300,000 kwenye hivyo vitu. Lakini baadaye nataka muda wa vifaa hivyo kunifikia mimi kwenye kituo changu. Yaani ni muda gani huyo mtu akishapata hii zabuni analetea vifaa vyangu. Mimi nimeshaandika pale labda siku 7, 7 days hiyo hapo. Haya, baada ya kuandika siku za kuvifikia bidhaa, ni wapi nataka vinifikie? Nitaandika sehemu husika. Hapa mimi kwa sababu sina shule hapa nitaandika Nest Secondary School. Ndio shule yangu mimi, natakiwa anifikishie bidhaa yangu. Ukiangalia pale juu kabla ya neno save kuna gharama jumla ziko pale. Kuna jumla hii hapo total. Hii maana yake nini? Angalia pale umechukua bidhaa ilifunguka hapo, imefunguka hiyo hapo. Bidhaa umeijaza pale, unit of measure mimi nimeandika seti pale na nikasema quantity ni 3. Sasa ukiangalia hii tatu sasa, tatu alafu gharama hapa chini nimeandika shilingi 300,000. Shilingi 300,000. Ambao ukichukua tatu, hiyo tatu hapo juu mara hii 300,000 hapa chini ndio unapata total ile pale chini 900,000. Kwa hiyo mfumo moja kwa moja unakupigia hesabu. Ukishaandika pale bidhaa zako inakupa jumla ya bei pale chini. Kwa hiyo baada ya pale una save hapo. Kisha save hapo sasa utakwenda sasa sehemu pale pale mwanzo, utakurudisha mwanzo pale pale, utaenda tena kuadd, utaongeza tena bidhaa nyingine unataka kuchukua. Wakati huo angalia pale kwenye jumla ya bidhaa. Kwenye jumla ya bidhaa pale. Umeona? Tumeshatumia bidhaa ya shilingi 900,000. Kumbuka pale kwenye bidhaa yetu tuliweka 1,500,000. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia chini hapo imebaki shilingi 600,000. Kwa hiyo ukisharudi nyuma sasa pale utaona kwenye ile maombi yako pale tayari kwenye gharama yako pale ulikuwa umeweka shilingi 1,500,000 ambayo ni hiyo hapo. Sasa ukija hapa kwenye item total amount utakuta ni 900,000 ambazo tayari ushaomba ile vile vifaa vya awamu ya kwanza. Sasa chini imebaki gharama kiasi gani? Imebaki shilingi 600,000. Kwa hiyo ukichukua 600,000 ongeza 900,000 unapata ile 1,500,000 pale ambayo tulikuwa tumeiplan. Sasa unakwenda kuongeza kifaa kingine pale na add. Ukisha add itakuleta tena kama ulivyoenda hatua zile za mwanzoni kule. Sasa mimi nimesha add, imeshaniletea kifaa changu kingine ambacho nimekiongeza pale. Sawa? Kama hatua zile za mwanzo tulikuwa tumezifanya pale. Ukishamaliza sasa ile hela yote imetumika imeisha, utarudi nyuma, utakuja kwenye kipengele kimeandikwa, utakuja hatua ya pili sasa. Maana nimekwambia kuna hatua nne muhimu. Hatua ya kwanza kwenye kuweka mahitaji ya gharama ya mahitaji tumeshamaliza, ni kuandikia complete pale tayari. Tunakwenda hatua ya pili. Sehemu imeandikwa additional. Sehemu ile imeandikwa additional details. Hapa sasa tunaingiza taarifa zingine sasa za hii zabuni yetu. Ukishaibonyeza pale ile additional details, Itakuletea taarifa ziko hapa chini. Hapo itakwambia delivery period ambayo tushasema ni siku 7, unaweka siku 7 pale. Type of performance security. Hapa zamani wakati tunafungua zabuni tulikuwa na barua za maombi ambazo kulikuwa na pesa au wengine walikuwa wanatuma bahasha kwa ajili ya kufungua zabuni. Lakini sasa hapa sisi tunachagua namna gani ya kufungua zabuni yetu. Tunasema ni performance security declaration. Yaani ni kufungua zabuni katika hali ya usalama wa hali ya juu, kwamba hakuna mtu atakayedhulumiwa kwenye zabuni, atakayeshinda ndio atakayepewa zabuni yetu. Ukishamaliza hapo una save. Hapo ukishamaliza kusave tayari utaona zile hatua, tayari hatua mbili ziko za kijani.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya TRC Mzundu iliyoko kata ya Kabukundani, halmashauri ya wilaya Handeni.